Ya, na hili ni eneo ambalo tunapaswa kumu excuse mwalimu kwa sababu ukiangalia so far mabao ambayo Young Africans wamefungwa mechi ni kwa sababu mengi ni kwa sababu ya makosa binafsi ya wachezaji wenyewe. Kwa mfano ukiangalia penalty ambayo ameconcede Job, ni penalty ambayo labda kwa wakati mwingine, kwa sababu unajua pale tayari mshambuliaji yuko katikati ya beki na mpira, sawa. As a center back unashauriwa kufanya nini? Kwa sababu chochote pale ambacho utafanya ni foul na ni penalty, sio? So at least kwa Job ambacho angeweza kufanya ni kumwamini Djigui Diarra kwamba Djigui Diarra kuna kitu ambacho unaweza ukafanya, na ukiangalia tayari Djigui ameshasogea kumclose yule winga, sio?
Ndio.
So nafikiri Job angemwamini Diarra kama angeweza kumsaidia kwenye ile scenario, pengine penalty
Kupatikana.
isingeweza kutokea. Umeelewa? So ni katika mazingira kama hayo na uzoefu sometimes unasema kama maybe nafasi hii ikija kama hii hii siku nyingine, pengine Job asifanye kile ambacho amekifanya juzi.
Na pia ukiangalia Yanga mara nyingi wana defend permanently kama wakiwa na watu watatu ambao wanapewa support na hao watu wa katikati. Sasa sometimes ukiwa mnapokuwa mna defend watu watatu, na hiyo ndio disadvantage ya huu mfumo. Unakuta kwa mfano kama angekuwa nne pale, there's a good chance kwamba yule beki labda angekuwa yule forward angekutana na mtu, kwa hiyo Dickson Job asingelazimika kucheza foul, sawa. Lakini pia kuna uwezekano kwamba hivyo unavyosema kungekuwa na scenario ya 2v1 ambayo ingeweza kumfanya Djigui Diarra asogee karibu. Lakini pia huu mfumo unachezwa namna hii ili kutoa faida ya ushambuliaji kwa watu wa pembeni, lakini if Gamondi angekuwa amewatask mabeki wake wa pembeni kuwa defenders per se na sio kubalance mchezo between defending and attacking, labda yule mtu angekuwa anakuja kukabiliana na Yao Kouassi. Kwa hivyo labda ile rafu ingetokea nje ya 18 na maybe kusingekuwa na mkwaju wa penalty, kwa sababu unajua kila style ya kucheza ina faida na ina hasara zake both in and out of possession kwenye mpira.
Asa.
Sasa ukiangalia mchezo kama ulivyo, huu ni mchezo ambao mimi nilitazamia Yanga wana nafasi ya kushinda, na on any other given occasion wangeweza kushinda kwa sababu goli la Nickson Kibabage tuliangalia wote replay, it wasn't an offside, na ingewezekana labda kwa mfano goli la kwanza la Pacome, maybe refa mwingine angeweza pia kusema Pacome amecheza foul na asitoe ile goli kwa sababu hiyo, lakini ilikuwa ni performance nzuri ya kawaida ya Yanga, even though mimi binafsi nilitazamia sana wangefanya kikubwa zaidi ya hiki kutokana na desperation ya mchezo. Ni mchezo ambao ulikuwa haumtask sana Yanga kudefend, kwa sababu kwangu mimi kama as a coach ningekwenda with the risk element kwamba hii ni mechi ambayo it's either nifungwe mimi au nishinde mimi, sio matokeo ya katikati, kwa sababu nimeweka umuhimu wa mashindano yote kwenye mchezo huu. Kwa hivyo kuna vitu ambavyo mimi naviona tofauti between Yanga ya Gamondi na Yanga ya Nabi. Kwanza kabisa Fatma, Nabi alipewa muda. Nabi hakufanikiwa kwenye mashindano ya kimataifa katika msimu wake wa kwanza. Kwa hivyo lazima tukubaliane pia kwamba Gamondi naye anahitaji muda, na mind you, Nabi ni kocha ambaye ana rekodi nzuri Afrika.
Sahihi. Anahitaji muda naye.
Amewahi kubeba kombe la Afrika akiwa na AC Leopards. Of course ilikuwa ni mechi 12, lakini mchezo wa finali yeye ndo alikuwa responsible na akabeba kombe. So you are talking of a guy ambaye akiwa Yanga alikuja na hiyo experience ambayo Gamondi so far hana. Gamondi yeye experience yake iko zaidi kwenye domestic leagues, kwamba akiwa na Sundowns alibeba ubingwa wa PSL, lakini hawakufanya vizuri kwa mashindano ya kimataifa.
Sawa.
Akiwa Ghana kule pia alifanya vizuri domestically, lakini hakufanya vizuri kimataifa. Kwa hivyo lazima mashabiki wakubali kwamba product ile iliyoonyeshwa na Nabi wakati ule haiwezi kuwa sawa sawa na product ya Gamondi katika msimu wake wa kwanza. Like kama Gamondi akipewa naye muda, maybe next season Yanga watafanya vizuri kuliko hivi tunavyoona.
Tena kwenye competition tofauti.
Champions League.
Yes.
Ile ilikuwa ni Confederation.
Yaani kwa kombe la shirikisho ni Champions League.
Sasa kwa namna ambavyo mechi ilivyokuwa, mzee wa Jambia, kuna labda wachezaji ambao walikuwa wanahitajika katika mechi hiyo, labda Mudathir Yahya pamoja na Salum Sure Boy. Kwa namna ambavyo wale wajua madama wako tough, walikuwa na nguvu sana.
Yeah. Wana nguvu, wepesi.
No, mimi
Wepesi.
to me wachezaji ambao walipewa nafasi still naona kama
Alitendea haki.
Yani walikuwa wanatosha.
yes, walicheza vizuri. Labda sehemu, yes, walikuwa natosha. Yaani kwenye midfield sikuona kama kulikuwa na hiyo changamoto. Yes, Maxi, Pacome, Aucho walikuwa na mechi nzuri tu, sio?
Mechi nzuri.
Yes, bado changamoto ni iko kwenye eneo la kushambulia.
Eneo la mwisho.
Yes, eneo la kushambulia ambalo mwalimu mwenyewe amesha highlight mwanzoni kabisa kabla hata mashindano hajaanza. Aliwaambia, "You guys, kama mnataka mimi niende kushindana, I need a striker. Nahitaji mshambuliaji." Sio, umeelewa? So ukiangalia mashambulizi mengi ya Yanga
Na labda Oruma iweke rekodi sawa, anahitaji top class striker kwa sababu kama striker tu Yanga wapo pale.
Yanga hapo wako watatu bwana.
yani manake sasa hiyo si unaweza tu kama umesoma elimu ya Cuba. Yani
Ruangwa, mimi nasoma elimu ya Ruangwa.
kama mwalimu anasema anahitaji striker na strikers wako.
Alafu kamanda, tulizungumza hapo najua Ijumaa.
Sasa yoyote.
Mzee Jambia, tulizungumza hapo Ijumaa nikauliza ni swali, inawezekana pia anahitaji kuanza na washambuliaji wawili.
Yeah.
Tulikiona iko kitu anaanza na washambuliaji wawili ambao pia mwisho wa siku hawakuwa na impact.
Yes. Yeah, unajua Fatma, tofauti ya Fiston Mayele na washambuliaji walioko Yanga sasa hivi. Of course, yes, Mayele ni bora na ana experience pia hata ya mashindano haya kuliko hawa wenzie aliowaacha, lakini ile staili yake ya uchezaji Mayele ilikuwa inawasaidia Yanga vitu vingi sana. Mayele alikuwa analeta balance sahihi katika individualism na team play. Alikuwa na mchango katika timu in the sense kwamba yeye mwenyewe kuna nyakati alikuwa na drop deep na kuanzisha mashambulizi ambayo yalikuwa yanawafaidisha watu wengine, lakini pia uwezo wake, kasi yake aliyokuwa nayo ilikuwa ina affect jinsi ambavyo wapinzani wana set up timu zao dhidi ya Yanga, kwamba walikuwa na focus sana kwa Mayele, kitu ambacho kilikuwa kinatoa room kwa wengine pia ku step up
Kwake yeye kuscore.
na kuleta tofauti. Lakini yeye mwenyewe Mayele alikuwa ana uwezo mkubwa pia wa kushiriki katika utengenezaji wa nafasi za magoli aliyokuwa anayafunga yeye. Kwa hivyo utagundua kwamba kwa yeye kuondoka Yanga kwenye mechi za kimataifa, Yanga wamepoteza kitu kikubwa sana, kwa sababu kwanza yale magoli yake direct hayapo, lakini this is a guy ambaye alikuwa ana assist wenzie, Musonda, Mzize, they don't necessarily assist hawa watu wengine kama ambavyo Mayele alikuwa anausaidia mfumo wa Yanga kwa uwezo wake binafsi, kwa jinsi alivyokuwa ana drop deep. Kwa hivyo alichokuwa anasema Gamondi, tafsiri yake ni hii kwamba anataka a proper Mayele replacement.
Sawa kamanda. Na wakati namuona Soa anacheza pale, mzee wa Jambia, weza amini nilikuwa namwangalia kama Fiston Mayele wa Yanga. Nikawa nasema imagine Yanga wana mchezaji aina ya Soa, angeweza kuwasaidia
Yeah.
El
sana katika mchezo.
Yule
Matador Jonathan Mensah Soa.
Soa.
Bwana, ule mtu ni hatari.
Lakini mwisho wa siku wananchi walipambana kutokana na uwezo wao na wakapata sare ya bao 1-1.
Ule mtu ni hatari. Yes, na kitu ambacho kinapaswa kuwa ni credit kwa Young Africans ni ile resilience ambayo wako nayo. Yaani Young Africans hawafiki rahisi.
Alafu Young Africans wana uwezo ukiwafunga wa kurudisha goli lao.
Umeelewa? Ndio maana ndicho ambacho nakizungumza kwamba hawafiki rahisi.
Ndio.
Sio, unaelewa? Mechi tu ambayo wamekufa na wakafa ni ile Belouizdad.
Belouizdad.
Yaani kapigwa, wakubali kwamba tumekufa.
yeah, na ukiangalia kwa mfano
Hebu unani kamata
Umeelewa? Yes, lakini mechi ya Ahly hapa, Ahly katangulia kupata bao, Young Africans waka fight back. Pacome Zouzoua, Emmanuel Pacome. Yule mtu ni hatari unajua.
Okay.
Yule mtu sio mchezo. Akasawazishia bao, lakini angalia kilichotokea kwenye mechi hii ya Ghana, Medeama, Young Africans wanatangulia kufunga bao, baadaye wanakuja kusawazisha. Hii inaonyesha kitu kizuri kwa timu kwamba timu haifi kabisa. Ukiwafunga bado wanaamini kunacho kitu ambacho wanaweza kupata kwenye mchezo.
Sawa kamanda.
Yeah, nilikuwa nataka kuongezea hapo kwamba ukiangalia kwa mfano mechi dhidi ya Ahly na mechi dhidi ya Belouizdad zilikuwa na matukio tofauti kwenye utengenezaji na utumiaji wa nafasi.
Medeama. Okay.
Kama Ahly wangeweza kutumia nafasi zao, maybe ile mechi ingekuwa na outcome ambayo bao la Pacome lingeweza kuwa irrelevant. Lakini tofauti kubwa pia nyingine
Mind pia kwenye zile dakika 15 angalia nafasi mbili ambazo alipata Clement. Kama angeweza kuziconvert zile nafasi, pengine labda bao la Pacome lingekuwa la tatu.
yeah, point nasema mimi ni kwamba Yanga walikuwa wanatengeneza nafasi nyingi sana, high quality chances msimu uliopita, tofauti na sasa hivi kwenye mechi za kimataifa. Ukiangalia Nabi alikuwa anasaidiwa sana pia na the way, ndio hiki tunachokisema kwamba baada ya kuwa ameshacheza msimu mmoja alirealize kwamba anahitaji ku adapt aina fulani tofauti ya kucheza ambayo ina involve labda ku defend deep na ku utilize mashambulizi yale ya fast break, kitu ambacho tunakiona sasa hivi Yanga almost kama hakipo. Maana yake mashambulizi mengi ambayo wanayafanya Ni either counter ambazo zimetokana na mipira iliyoporwa katikati ya uwanja, sio fast break zile ambazo mtu anakushambulieni nyinyi alafu mnaikuta timu kule kwenye eneo la defense ikiwa tupu. Lakini kwenye kila mechi
Lakini labda pia ni alignment ya kikosi chenyewe, kwa sababu ukiangalia kwenye lineup ya Young Africans yani ambao
of course kikosi kina mabadiliko. Kwa hiyo haya, hii ndio consequence yake kwamba inaathiri ambavyo wanacheza. Right now Yanga wanapenda zaidi wao kuwa wanamiliki, wana dominate mchezo. Inawezekana Gamondi ni wale wanaoamini kwamba the best form of defense ni kushambulia muda wote, kwa sababu mechi itakuwa kwa mpinzani wako, lakini kikubwa ni kwamba hawatengenezi zile nafasi ambazo hata zina force makosa kwa mpinzani kama ambavyo tuliona last season.
Sawa. Baada ya mechi hiyo kumalizika, Ahly wanaongoza katika msimamo wa kundi D wakiwa na pointi 5, wanafuatiwa na CR Belouizdad wenye pointi 4. Mechi hiyo ilikuwa bonge moja la mechi. Niliangalia hii mechi, ilikuwa mechi ya Waarabu wamekutana, wanajuana, mechi kamalizika kwa suluhu. Medeama katika nafasi ya tatu wana pointi 4, Young Africans wanaburuza mkia wakiwa na pointi 2, na katika kundi B ambayo yuko mnyama Simba ni kwamba ASEC Mimosas anaongoza akiwa na pointi 7 akifuatiwa na Jwaneng Galaxy mwenye pointi 4. Wydad ana pointi 3 katika nafasi ya tatu na mnyama Simba anaburuza mkia katika kundi lake akiwa na pointi zake 2. Goal difference hapa anadaiwa goli 1. Katika mechi tatu ambazo amecheza mpaka hivi sasa Simba wamefunga goli 1 tu.
yes, wamefunga bao moja na nasema hivi kirahisi, kwenye mechi tatu Simba hajafunga bao kwenye open play, kwa sababu bao lenyewe umefunga ni la mkwaju wa penalty hapa dhidi ya
Tiani sana. Na Young Africans wamefunga magoli Yeah. Na mkwaju wa penalty. Sisi.